Porojo.
Meaning?
Yaani labda ni janja janja au ni kiki.
Ndo nini?
Kwamba inawezekana kwamba sio kweli kwamba Harmorapa anaenda kufanya collab na Lil Wayne. Bana, mambo vipi mtazamaji wa Mtitu Media bwana? Kama kawaida ukiniona mimi umeiona rangi ya kijani, msitu wa burudani. Hii ni Mtitu Media. Lengo letu sisi upate burudani na ufurahi. Unapopata burudani na kufurahi, sisi tunapata amani. Leo bwana, tupo na mshikaji wetu bwana, tupo na Harmorapa. Bwana Harmorapa, mambo vipi?
Poa, niambie mzee.
Shwari mzima?
That's good. Are you okay?
Tupo fresh kabisa. Mambo yanaendaje?
So far, God bless.
Bwana Harmorapa bwana, watazamaji wa Mtitu Media kwanza wamefurahi kukuona, alafu wanataka kujua mawili matatu kutoka kwako. Swala la kwanza kabisa wanatamani kujua kwanza historia ya muziki wako, maana sasa hivi upo na brand kubwa sana na unafanya vitu vizuri sana. Wanataka kujua muziki wako kwanza, mara ya kwanza kabisa ulianzia wapi?
From scratching from school. So I'm doing music. I love music. So but I wanted to start from school up to now.
Okay, vile vile pia bwana, watazamaji wa Mtitu Media wanataka kujua kwamba bwana Harmorapa ndio anaimba, anafanya muziki. Harmorapa ameoa?
No, I'm single boy. See that me, I'm single boy. So because he's a handsome boy, so I so many she's you love me so much, but you say Harmorapa. You everyone you want to marry me. So but me say no, here this is not time can marry you anyone. So you see, guy, but I have many, many girlfriend. But they can take care away, you know, they take care away like that it is enough.
Katika hao ambao nao haujatamani kumuoa hata mmoja?
I'm single. I have, but I have, so I'm single because no permanent love.
Okay. Kwa sasa hivi tunaona kwamba una trend sana bwana, unataka kufanya collab na Lil Wayne. Ili wazo lilianzia wapi?
Okay. Okay. Of course, but it's not wazo. This is my legal. So everyone you must be living in your legal. So like you want to, you go somewhere. So but you preparing for go somewhere. Who doing? What's the step? So but me as my legal is big legal. Yes, Lil Wayne is my brother, one brother from me. You see, bro. But what how that happened? So you say that, oh, young brother, so he wanted to push you international, you see. But you can pull up doing this collaborate. So in order to get more fans from everywhere, you see. Yeah.
Okay, na ili wazo la kufanya mna mpango wa kufanya collab ya single au mnaenda kufanya labda album? Tutegemee collab ya single au album?
But it depends, but I think it's single. We start the track or single song. So, but after all, album, everything can say. But it's not doing the album. You know, album is collection of music. It's more than one song. So, but me, because me, I'm living myself. So I'm a singer individual, but it's not a group or label. So, but I'm putting me as me. So when I in the album can put it. So maybe to do some one song to repeat again to another track can do it.
Okay, tofauti na korabo na Lil Wayne, tutegemee hivi karibuni nyimbo mpya au kuna korabo yoyote au kuna nyimbo mpya ambao umefanya mwenyewe?
I have many, many songs, brother. So I think everything as soon as possible can put up. So after all, I wanted to release me myself. You see, after all, I'm pull up collaboration with my brother Lil Wayne. So be ready for that, my people. Can see that here, handsome boys. This is a you want to prove wrong people. So because you say I'm rapper, this is this and this and this and this. Don't know why, man. You see, yeah.
Tutegemee hiyo collab itafanyikia wapi? Itafanyikia Marekani au hapa Tanzania?
Can do already, everything already. So but yet the video, audio is ready.
Okay. Na mashabiki wengi wanauliza bwana msanii wetu wa Harmorapa sasa hivi amebadilisha lugha kidogo, anatumia lugha ya Kiingereza. Ili wazo lilitoka wapi?
It's not Wazo. Don't say Wazo, but I'm living out of Tanzania right now, you see. So I so many people to be around together with me talking English only, no use Swahili language. But it's so I'm like my brother really one talking English every time, you know Swahili no, you see. But it depends. Sometimes you know more. So because English is a global language in case of business, but I want to know more than. So help us for future life, you see. But because I'm a mom Lagos.
Kwa hapa Tanzania ni mtu gani ambaye anakuvutia sana unatamani naye kufanya collab kwa hapa Tanzania?
Oh, Vivi. Don't know who. Yeah, don't know who, bro.
Okay, kwa hiyo maana yake ni kwamba kwa Tanzania hakuna mtu aliyokuvutia kufanya nao collab hapa.
Don't say anything here.
Okay, na mziki wako sasa hivi unataka kuufanya kuwa international kama ulivyotuambia, unataka kufanya collab na blaza wako, right? Sasa kwenye kutengeneza mziki international unaweza ukawa na project mbalimbali. Je, baada ya kufanya collab na blaza wako Lil Wayne kwa Marekani, kuna Marekani mwingine yoyote tunategemea unaweza kufanya naye collab tofauti na blaza wako?
Yeah, possible is available. Anytime is open. So, but you see, after doing is collab, after pull up, release the collaborate me with and my brother Lil Wayne. I see to penetrate, it's gonna penetrate global, worldwide, you see, but international. My brother, you know, is the biggest artist from UK, everywhere, it's everyone you know. But he said too, one phone, Rick Ross there, Jigga, Drake, Favorite Sandy. Let me do from young brother. I'm doing. It's possible, bro. Under the sun, nothing, everything is possible.
Okay, kwa hiyo kwa hao uliowataja tunategemea siku moja tutamuona Harmorapa anafanya collab na Drake na wasanii kadha wa kadha waliowataja.
Yeah, sure.
Okay. Bwana mtazamaji wa Mtitu Media, tumepiga story mbili tatu na Harmorapa kama unavyomuona. Anasema kwamba kuwa makini, kuwa tayari kuona korabo nyingi nyingi ambazo zitakuja, sio na msanii wa Tanzania, wasanii wa Marekani. Amemtaja Drake, ametaja wasanii ambao wanaishi Marekani. Tunatamani kupiga naye story nyingi sana Harmorapa, lakini wakati ni ukuta, tutapata wasaa mwingine kuongea naye. Kumbuka hii ni Mtitu Media, rangi ya kijani. Lengo letu sisi wewe upate burudani na upate elimu. Unapopata burudani na kuelimika, sisi tunapata furaha na kupa much respect sana ambaye wewe ambaye unatumia kidole chako gumba vizuri kuclick YouTube channel yetu. Usiache kulike, kushare, kucomment, hasa hasa kusubscribe account yetu ili uendelee kupata habari nyingi zaidi. Ulikuwa na mimi David Cloud Libawa nikiwa na Harmorapa. Harmorapa, asante sana.
Asante for what?
Asante kwa asante. Habari, ulikuwa na mimi David Cloud Libawa, Young CR7 Golden Leg, ukipenda niite Davisha. Endelea kuwa nasi, much respect.
Mtitu Media.